Mbona umekuja umekasirika namna hiyo? Ha? Yaani unapumua ovyo. Shida nini?
Shida ni wewe dada.
Mimi?
Kama ulikuwa hutaki yule kijana aje hapa, si ungeniambia tu dada.
Haya, niambie mwenzangu, nimefanya nini?
Wewe ndo shida. Kwa nini umwambie Ruta maneno kama yale dada?
Ah. Kumbe wewe mpuuzi wako. Hivyo unafikiri ningekubali tu kirahisi? Mimi nipoteze hadhi yangu, yani nishushwe mpaka chini kwa ajili ya kimtu kama kile? Wewe mwenyewe ujiangalie, lakini mimi nakuangalia. Najua hadhi yako sio yule mwanamume. Sasa yeye mdogo wangu upotee tu na mimi nikubali. Hivi unataka turudi kule nani kipindi kile cha nyuma tunakula miogo ya shilingi 100 siku nzima? Eh? Angalia hii nyumba leo hapa tunakaa sehemu nzuri. Kila hela unayoitaka wewe, kila unachokitaka unakipata. Eh? Yaani yule mlinzi ambaye wewe unampa mshahara, wewe ndio unaimwezesha, wewe ndio unamweka mjini, ndio anakuwa bwana wako. Uliona wapi? Hivi unajua kwamba kuna watu kama wewe wanaomba usiku na mchana wapate mwanaume kama wako. Alafu wewe unampata unaenda kumkanyaga kama kanyagio la mlangoni. Hivi unajisikia kweli? Eti Ruta. Kuna watu wana miaka 3 hawajui mwanaume anafanana vipi. Leo hii wewe miezi 4 tu unaanza kulalamika mdogo wangu. Tena sio kulalamika tu. Unatafuta na mwanaume. Alafu afadhali mwanaume angelingana na hadhi ya mme wako. Takataka. Mfanya kazi wenu. La.
Ina maana alichoniambia kumbe ni kweli. Lakini dada, mimi nilikwambia kuwa nampenda Ruta, kwa nini hutaki kunielewa?
Hilo ndo linalonikera. Yaani hilo ndo linalonikera kabisa. Mimi sitaki kusikia upumbavu. Ruta, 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 unampenda kitu gani? Mmegawana moyo. Eh? Sitaki kumsikia huyo jamaa. Sasa unalia nini? Lia kwa sauti, yani lia, piga kelele kabisa, lia. Lakini sikufichi, huyo Ruta wako simtaki. Yaani simtaki. Kama unataka tukutolee na speaker tutakutolea ili ulie majirani wasikie wote ule. Pumbavu wewe. Yaani kubwa zima akili hamna ovyo. Ha.
Nilimpa moyo wangu wote bila shaka.
Haya, kaa na ujinga wako. Lia ukimaliza vitanda viko huko utaenda kulala.
Nilimpa moyo wangu wote bila shaka. Aliniapia kwa jina la milele, lakini mwishowe nikabaki na maumivu kama mzigo mgongoni, siwezi kubeba. Nilitafuta njia za kutoka gizani, nikapambana na maisha kwa kila hali, lakini kila kona ni vikwazo na chuki. Ni wapi nitaenda kupata amani? Niliamini pesa zingebadili maisha, lakini dhiki bado imenikumbatia.
Rutaman, wewe wangu, moyo wangu wapagawa,
Luta, mbona umenifuata tena kazini?
Nakufuata kazini au sio man? Ha? Kwa hiyo pale kwenye geto langu unajiona na wewe mwenye nyumba saizi. Umeota mapembe. Ayo unaondoka na funguo, mimi natoka kazini nimechoka. Niingilie wapi hapo? Niingie kwenye pua yako au sio man? Ha? Hem, nigee funguo mimi ni wai zangu man.
Aya, pale funguo nimehamisha, nilikuwa nafanya usafi. Samani lakini
Ndio nigee funguo niondoke nayo.
ipo nyumbani, nimekwambia. Basi ngoja nikaombe ruksa tuondoke, maana nishamaliza kazi yenyewe.
Fanya haraka, mimi nimechoka sana.
Shemeji, alo mimi mpaka kichwa kinaniuma. Najiuliza Gumbwa hela kapata wapi ya kuendesha hii misheni? Kumbe bwana Gumbwa amekopa milioni 5.
Gumbo amekopa milioni 5?
Kweli mimi ninachokuambia shemeji yangu niko serious. Na mwenye lake jana amekuja anamdai. Umeona? Sasa mimi nilikuwa najiuliza, Gumbwa hela huyu kaipata wapi ya kuendesha misheni ikiwa mama mpaka anafariki? Chanzo cha kufariki mama umaskini, kukosa hela. Sasa iweje kwenye misheni hii Gumbwa anapata hela na mpaka tunaendesha hii misheni? Kumbe Gumbwa bwana kakopa hela na mpaka sasa hivi tunapoendelea Gumbwa anadaiwa milioni 5. Ila shemeji yangu, mapenzi yana nguvu. Usije ukatoka hapa ukaenda kumuuliza Gumbwa kwamba bwana, kumbe umekopa milioni 5 afu hujanishirikisha. Hapana. Mimi mdomo koma, sikusema, ila nimesema kile nilichokisikia. Aku kobelo mimi. Nyamaza. Akikushirikisha ndio utapomshauri. Kama hajatushirikisha. Umesikia shemeji? Shemeji. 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 Shemeji.
Umeshabeba kila kitu chako.
Ndiyo,
Mbona hujabeba mkoba?
leo sijaja nao.
Ilo unazingua sana.
Nyumbani mima ananisubiri, mimba mpachika bila kutaka, ndoa ya mkeka nililazimishwa.
Yaani katika kitu ambacho mimi sipendi kuendeshwa na kupelekeshwa man. Pale mimi nakesha. Cha kwanza kabisa umekuja kwenye maisha yangu, yani ungejua mimi moyo wangu ambavyo najifikiria na akili yangu yani. Yaani hata singekuwa hivyo. Yaani mama yako mwenyewe anakuja eti ananidai mimi hela, anadaiwa anacheza zake mavikoba huko, anacheza zake makausha damu, anataka mimi nimlipie madeni yake. Au ndo staili yenu man, kuwaozesha watu ndoa alafu mwanze kuwadai madeni. Mna mpango wenu wa sila eh? Oya man, mama yako naye anachokitafuta atakipata. Mimi sipendi kabisa. Maisha yenyewe yananichanganya man. Unakuwa mtu kama ueleweki man.
Nyumbani mima ananisubiri, mimba mpachika bila kutaka, ndoa ya mkeka nililazimishwa.
Yaani vitu ni vingi sana man. Ndoa yenyewe ya mkeka man. Haya, haitoshi. Kwenye ndoa ya mkeka hiyo hiyo mamako naye anakuja anajielezea matatizo yake kibao man.
Wewe mwenyewe ambaye mmetengeneza mchongo na mamako unaondoka na funguo yangu. Hivi mnanitafutia nini man? Kazini kwenyewe mimi nachanganikiwa, kichwa kinauma man.
Ndoa ya mkeka nililazimishwa, moyo wangu uko kifungoni. Nampenda kweli au ni jukumu? Macho yangu yanatazama mbali. Ruta.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza.
Mambo.
Poa, vipi?
Poa. Inaonekana unapenda sana sigara. Muongeze pakiti moja ya sigara. Chukua. Unanikumbuka?
Ya, nakumbuka. Vipi kwani? Kuna shida hapo?
Hamna shida. Ila ningependa tubadilishane namba.
Namba?
Asante.
Yasikia maelekezo. Usipige pige sana simu kishamba. Piga simu, kuna mchongo, kuna issue, umenielewa?
Usijali.
Yaani basi namba nyingi, ndio maana mimi sipendi kusuka. Maana kichwa kinaniwasha we. Basi hapa ndo maana nasema siwezi kwenda saloni sababu nikienda saloni nitasuka nywele afu siku mbili nifumue. Sikwalibwela huko. Mbona nikae hivi hivi na uzuri mpenzi wangu kanipenda hivyo hivyo nilivyo.
Wewe naye, kama hutaki kusuka si uchane tu nywele.
Ndio nachana hivyo. Alafu kuna kitu nimekumbuka nikwambie. Kuna jambo moja hivi nilikuwa naotoka juzi. Kuna huyo ndugu wangu kaniletea neno, eti kaniambia eti mdogo wangu wewe unatembea na shemeji yako. Ndiye, yani ulivyozubaa wewe, mimi nilishangaa zaidi yako. Tena nikamwambia wewe. Sasa mpaka umeogopa. Wewe unafikiri naweza nikaamini ujinga? Yaani mimi nilisema hapana, huu ni unafiki. Mdogo wangu tumbo moja, toka nitoke. Yaani nimeacha ziwa ukaingia wewe kunyonya, afu tutembea shemeji yako. Nikakumbuka yale, huu ni unafiki. Yaani watu baada ya kuona hii nyumba inawaumiza kweli. Na hapo bado sijanunuliwa gari. Hivi nikijifungua nikinunuliwa hilo gari, eh? Au sio nitawatoa mioyo? Mdogo wangu mimi siwezi kuamini upumbavu.
Dada, nani kakwambia hayo maneno?
Ndugu wangu mmoja, yaani nilimtoa habari nikamwambia shoga wangu badilisha mada. Nilimchia ambayo nikamwambia apelekee habari kwamba wamenoa. Kwa sababu kama wanataka kunichongesha mdogo wangu basi hawawezi. Eti utembee na shemeji yako.
Dada, nimeamini kweli watu ni mashetani.
Haswa?
Yaani shoga yako akutuchonganisha mimi na wewe kweli?
Ehe, na mchawi sio mpaka ashike ungo.
Kweli ni
Wengine ni wachawi wa midomo, ndo kama hao. Nilisema mkae mbali na maisha yangu.
Dadangu, hata usiwaamini. Maana sio kila mtu atakupenda. Wengine wanataka tu watuchonganishe humu ndani tugombane basi.
Yaani, mimi nilimwambia haiwezekani.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, Kulia kwenye giza bila mwangaza.
Hey. Hey. Ah, mjomba, imekuwa jambo la hili nimekutana na wewe hapo. Halo, mjomba wewe bwana, mimi samani kwa kusimamisha hapa bwana. Mi wewe nakuonaga. Nakuonaga na mjomba mmoja hivi, msela msela hivi, anakunjaga kunjaga hivi nani nguo zake. Afu yeye mwenyewe anajiita namba kama namba. Yaani huyo ndo nikuonaga naye kama best friend fulani. Sasa baada ya kukuona yeye nikaona da kuna kiujumbe fulani nikupe.
Ongea matapishi yako hebu.
Aya sawa. Yaani ni yako kusimamisha wewe hapa, umeona mjomba. Alo, kweni makini sana. Hasa kweni makini, alafu pia mwambie mwenzako awe makini sana. Kwa nini? Oe, hujui inapoelekea nyinyi mnaweza mkapigwa kidako mkingisa. Hasa mwenzako yule. Oe, kuna jambo kubwa sana ambalo nataka liwatokee au limtokee. Yule pale namba moja kama moja, yule msera mafi yule. Ndugu yangu, yule kuna watu watakamue.
Wamuue?
Ona oba mamue.
Hivi unachokiongea unamaanisha ama tu unaongea ongea tu topolo topolo zako yani? Eh? Hivi ngoja kwanza, unachukuliaje mimi na familia yangu yani? Unachukulia kwamba hatuweza ama watoto wa mtaa huu wanatuweza nini? Oa, labda nikupange ndugu yangu. Labda nikupange tu familia yangu. Sisi namba. Alafu usichukulie maneno kama vile yani simple simple tena unaongea ongea eti chafu yangu eti kwamba kuna mtu leo anataka kumuua. Hivyo wewe. Ah. Oya. Hii namba unajua hii. Moja kama moja ipingiki ile. Oya. Angalia mazingira yako. Chunga mdomo wako.
Nimekuelewa.
Chenge basi hapo wenyewe.
Ila mwambie wewe.
Oya, sitaki maelezo mimi.
No, naelekea huko.
Unachukulia poa mtoto mdogo unakuja unajipitisha. Oya wewe. Nitakuja kukata masikio wewe. Tufanye supu senyewe. Mshamba mshamba unajipitisha pitisha. Ah. Nyie mbala ile unajua ile. Afu mshamba mshamba tu anakuja ile alei chochote. Sema hapo wenyewe ile unajua ile hata miteni miwili mimi nalisukuma. Nimenoga unajua. Ukali hapo wenyewe. Unajua kama kaongea pointi mtoto unajua hapo wenyewe. Ah. Sema baridi hapo wenyewe.
Sasa atakuwa wapi? Na kwenye simu hapatikani. Sijui umeshamteka.
Eti kobelo takufa kwani utaishi milele. Nilipoitafuta. Sasa simu inampeleka wapi? Si bora angerudisha laini. Yaani upepo, ka upepo, kupishana tu. Kosa. Kidako mkingisa kimenilamba. Hivi usela gani? Mtu namshauri bwana mjomba mnatafuta muuliwe. Hivi hajui kama sisi ndo masela ambaye tushakataliwa gadi mbinguni. Mi Mungu hataki kabisa hataki kuniona. Mimi na shetani. Hivi nikisema nilete ule usela ule. Hata kama mtu mimi hapa. Sema si mswala dogo. Laini ndio swala kubwa. Haina shida.
Ina maana washajua kabisa sisi tunawafuatilia.
Asubuhi ya leo nilimpa majukumu. Sasa Sidhani kama atakuwa ameharibu.
Hebu basi twendeni tukamtafute.
Kweli, kwani tusiende kumtafuta jamani?
Twende. Twendeni.
We Kobelo, ulikuwa hapo muda wote. Tunakutafuta haupatikani. Unataka uanze kunipa mimi pressure, si ndio?
Nini shida? Wakati wote tumewahi kupigia simu haupatikani, na unajua vizuri hizi kazi zetu zinategemea mawasiliano.
Ni kweli. Lakini mienu simu weni bila.
Nini?
Simu ameniibia. Mimi nilienda kufanikisha ile maagizo ulioniagiza. Na uzuri yule kijana nilikutana naye. Lakini baada ya kupishana naye naenda mbele najikuta najisachi sina simu. Lakini moyo wangu unasema kwamba yule bwana mdogo baada ya kupishana naye nahisi kabisa atakuwa kachukua yeye nachokihisi. Kwa sababu nyuma nilikuwa nayo simu yangu.
Mimi naona sasa hivi anaanza kutuchezea akili. Tufanye kila kinachowezekana ili tuweze kumtia mikononi mwetu.
Relax. Lo, 42 94 16 3. Funga hiyo simu, izime kabisa.
Tajiri, ifungwe.
Hakuna shida hilo, tutayamaliza.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza.
Luta, najua mimi na wewe mahusiano yangu hayana muda mrefu sana, lakini kiukweli nimekaa sana na nimefikia maamuzi, kama na wewe pia utakubaliana nayo, lakini na imani kwamba hautokataa. Mimi na wewe nataka tuishi pamoja, yaani namaanisha kwamba tukaishi unapoishi wewe.
Mke wa bosi kanizoea, machozi ya penzi kamwaga, nikatae au nikubali, moyo wangu umebabaika.
Hicho ndio kitu ambacho nakihitaji kwa sasa. Sihitaji kitu kingine chochote kile.
Madam Zatiti, hii inawezekana vipi? Na unajua wazi mimi na wewe kwanza tulikuwa tunafanya kibiashara, na mimi nafuata ule mfumo ulioanza nao wewe. Wewe ni mke wa mtu na mimi kule mtaani naishi na mtu. Kwako naona unachukulia rahisi sana. Nawezaje mimi kutoka na wewe mke wa mtu, mke wa bosi wangu, eti naenda nikaishi na wewe? Unanitafutia kifo mimi? Hiyo haiwezekani.
Sasa Luta, huyo mtu wako mimi ananihusu nini? Na kama ulivyosema tangia mwanzoni kwamba ni mwanamke ambaye ulilazimishwa kumuoa. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kwangu mimi haijalishi. Mimi ninachotaka ni mimi na wewe tuwe pamoja tu.
Basi, sina kitu kingine ambacho nakihitaji kwa sasa.
Zatiti, hii ni ngumu sana kwangu. Na pia hili nilifanya makosa sana kwa sababu ya njaa zangu. Na uliniforce yote ni kulinda kazi yangu. Ha? Unaanza kuwa serious na mtu ambaye hayuko serious. Unaniweka katika wakati mgumu sana Zatiti. Naomba uvae viatu vyangu. Huyu mume wako ana hela nyingi sana. Anaweza akanifanya lolote. Mimi naona hii kwangu ngumu.
Labda nikwambie tu kitu kimoja Ruta. Mimi nikishampenda mtu basi nimempenda kweli kweli. Haijalishi kwamba utakubali au utakataa. Hata kama wewe unipendi, upendo wangu tu unatosha. Tutaugawa. Nusu nitabaki nao na nusu utauchukua wewe, unaonaje?
Mke wa bosi kanizoea, machozi ya penzi kamwaga. Nikatae au nikubali, moyo wangu umebabaika. Nimekaa kwa geti, kazi natunza riziki, lakini moyo wangu unayumbishwa na dhiki. Mke wa bosi kanizoea, machozi ya penzi kamwaga. Nikatae au nikubali, moyo wangu umebabaika. Ruta man, wewe wangu, moyo wangu wapagawa, bosi hanijali, nakutaka usiniache